Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, nipo naye mchungaji Robert Tuvako pamoja na mchungaji Musa Mika kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH katika idara ya uhariri. Karibu tena katika somo la 8 ambalo linasema ya kwamba maisha yaliyoumbwa kwa namna ya Kristo na usemi unaongozwa na Roho. Kumbuka robo hii tena ni Waefeso. Moja kwa moja nimkaribishe mchungaji Robert Tuvako aweze kutupatia ombi la ufunguzi wa kipindi hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Karibu.
Tuombe. Mwenyezi Mungu muumba wetu, Mwokozi wetu na mkombozi wetu, Kristo Yesu, tunakutukuza kwa fursa njema ambayo umetupatia, fursa adhimu ya kuketi miguuni pako na kujifunza kile ulichokusudia kwa ajili ya wokovu wetu. Tunakuomba uwe kati yetu na uwe pamoja na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ili utufundishe kuwa namna yako wewe Kristo, utufundishe namna ya kuongozwa kwa Roho Mtakatifu. Twaomba tukishukuru umesikia, katika jina la Bwana wetu Yesu, amina.
Amen.
Amen. Basi karibu tena na mchungaji Mika ndio utakayetufungulia mjadala wetu katika somo hili la 8. Je, ni hatua gani kamili ambayo inakusudiwa kwa ajili ya Wakristo kulingana na somo la juma hili ambalo nimeshalitaja hapo kichwa chake cha somo? Nini hatua gani ambazo tunakusudia? Na somo lililopita, somo la 7, mchungaji Tuvako alijaribu pia kuelezea picha.
Mm.
Kwa na wewe pia unaweza kugusia na utangulizi ukagusia picha pale ina maana gani, kwa kuwa ndio unatufungulia sasa hivi.
Okay.
Karibu mchungaji Mika.
Asante. Umefanya ngumu lakini nitajitahidi.
Naam.
Ya, somo la 8 mwenyekiti limevutiwa kwanza na kielelezo kilichotumika cha huyu mtu ambaye kumbe alikuwa hata anyoi wala hajabadilisha zile nguo, na inaonekana wakamshawishi wakaenda akanyolewa.
Ndio.
Tumezoea kwenye saluni kuna vioo vioo, lakini inaonekana kama walimzuia, alikuwa hajioni.
Mhm. Mm.
Walishughulika mpaka alipomaliza hivi amenyolewa na alafu amebadilishwa nguo. Alipojitazama
Mhm. Mm.
hakuelewa, akawa anashangaa kwamba huyu ni mimi. Nafikiri nilimuelewa kidogo, nilimuelewa kwa sababu kuna wakati tulikuwa kwenye mkutano wa Gaini
Ndio.
Ndio. Mm.
Mwanza, nilikuwa nafanya wasilisho. Innocent alipiga picha alafu akaitengeneza.
Mhm. Mhm.
Baadaye nilipoona nilikuwa nakataa kwamba hii sio mimi, lakini akaniambia ni wewe.
Sio mimi. Mm. Mm. Mm.
Baada ya kuangalia picha kadhaa nikasema, iko hivi, huyu bwana inaonekana alikuwa na kioo, lakini alipojitazama, si kwamba tu alikuwa anashangaa sura na jinsi alivyo, lakini anasema pia ilikuwa mwanzo wa maisha mapya kabisa kwake.
Ndio, ndio. Mhm.
Hata nimejizuia kufikiria, na hii sasa alikuwa ananyoa
Mm. Mm.
maisha mapya. Sasa mara hii Paulo anatupeleka kwenye si niseme ngazi nyingine kidogo.
Ndio. Mm.
Ile ya kwanza tuliyotazama juma lililopita, tulikuwa tunaangalia sisi kama mwili wa Kristo, kama viungo katika mwili wa Kristo.
Mm. Mm.
Sasa tunaangalia kama ilivyosema maisha yaliyoumbwa na namna kwa namna ya Kristo. Labda niseme hili mapema,
Ndio.
mtu wa kawaida ana asili hiyo na maisha ambayo yanatokana na hiyo asili.
Mhm.
Anaweza kuwa mwovu au anaweza akawa mtu ambaye anajitahidi, anatenda haki ile ya inayotokana na matendo yake. Anaweza akawa hivyo. Ana asili ile ya uhai inayotenda matendo hayo ya kawaida haya.
Ndio.
Sijui Kiingereza ndio wanaita biosis, hata sikumbuki, lakini kitu cha namna hiyo. Lakini mtu ambaye Paulo anamleta kwetu sasa ni mtu ambaye anapata aina mpya ya maisha au uzima ambao kiukweli ni ule ambao Yohana alisema aliye naye Yesu anao huo uzima, anao uzima wa milele ambao kwa lugha ya Kiyunani wanauita zoe.
Ndio. Ndio.
Mm.
Ndio ule ambao anasema Yesu alipokuja alichukua ile zoe akaunganisha na hii bios ya kwetu ya kibinadamu akawa na nafsi hizi mbili. Kwa hiyo somo la juma hili linachotaka kutuambia ni kwamba saa imefika sasa tuvue ule utu wa kale, tuvae sasa utu upya.
Ndio.
Mm-hmm.
Turuhusu sasa ile zoe ifanye kazi kwetu, ule uzima ambao unatokana na Roho kukaa ndani yetu na Yesu kutawala.
Ndio.
Mm-hmm.
Ndio.
Na moja ya vielezo ambavyo tutaviona baadaye ni kile kilichowekwa pale kwenye picha.
Mm-hmm.
Huyu mtu anaonekana anavalishwa ama anavuliwa vazi au anavalishwa.
Mm-hmm.
Na hisi sasa kwa mujibu wa somo atakuwa anavua lile,
Ndio.
Mm-hmm.
anavalishwa. Mahala fulani itajadiliwa
Ndio, ndio, ndio.
Yeah.
kuonyesha kwamba kwa nini ilikuwa hivyo, kwa nini Paulo aliitumia. Kwa hiyo hapa anasema tuvue utu wa kale na tukubali utambulisho mpya.
Mm. Mm.
Na kiukweli ni utambulisho ambapo amesema kwa kiasi fulani kama badiliko la Jose, ingawa hili si badiliko la nje tu, linajumuisha kufanywa upya katika roho na nia zetu, kuleta katika maisha haki ya kweli na utakatifu.
Mm.
Hili ndio badiliko bora kabisa, ndio tunaoliangalia hilo.
Ndio, ndio.
Mm-hmm.
Asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo. Mchungaji Tuvako, na sasa tunageukia kwa waumini wa Efeso sasa.
Ndio.
Kulingana na somo la juma hili, inaelekea kulikuwa na hali gani hasi katika jamii ya waumini wa Efeso? Hali gani hasi ilikuwepo?
Wow. Nadhani katika kujibu hilo mwenyekiti, baada ya kutambua jinsi ambavyo tunaingia katika somo ambalo linaashiria hilo badiliko, ninakwenda kusoma kwenye Waefeso sura ya 4.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii ni kwa manufaa ya pia mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Waefeso sura ya 4, na tutaangalia aya zile kwa haraka tu. Aya ya 17 kuendelea hadi 32 ni sehemu nzuri. Waefeso 4:17 nasema, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa nini? Giza, nao wamefarakishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa na katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue. Hili sasa ndiyo fungu letu la kukariri.
Ndio, ndio.
Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa lini? Wa zamani, unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Ndio.
Aya 25, basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo kila mmoja kiungo cha wenzake. Muwe na hasira, ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Wala msimpe Ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. 30. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Ndipo 32 anasema tena, iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Umeniuliza swali kwamba kulingana na somo hili kulikuwa na hali gani katika jamii hiyo ya Waefeso, si ndio? Jamii ya waumini. Kwa kweli asingewaonya hivi kama kusingekuwa na hizi changamoto. Hata kama hujasoma ufafanuzi wa ndani zaidi wa Biblia, barua yenyewe inaeleza, inadokeza kwamba hizi changamoto zilikuwepo na ndiyo sababu ya Mtume Paulo kuonya juu ya hizi kwa undani. Najua tutaona kwa hatua kadri tunavyoendelea kujadili somo la juma hili, lakini hapa tunaona mambo yafuatayo, mwenyekiti.
Naam. Ndio.
Mtume Paulo anatambua kwamba waumini waliokuwa wamemkubali Kristo iliwapasa wasikomee katika kuamini moyoni. Maisha yadhihirishe hilo badiliko ambalo wametaka lifanyike katika mwenendo wao. Na hivyo anataja mambo yale kwa namna ambavyo tumeyaona kwa hatua na kama tutakavyoendelea kuyadadavua. Na unajua, katika sehemu ambayo tulitangulia kuiangalia nyuma, tulishaangalia namna ambavyo Paulo alikuwa anasisitiza juu ya umoja wa kanisa kwenye ile aya ya kwanza hadi 16.
Naam, naam.
Lakini sasa tunapokiona hiki kinachoendelea ni kwamba Mtume Paulo anatofautisha mtindo wa maisha wa mataifa ambao anauchukulia kama unaodhoofisha umoja. Na anasisitiza ili umoja ule ujengeke, lazima msomaji wa barua hii, Mwefeso na watu ambao tunasoma kama waumini wa Kristo leo, tunaposoma tunapaswa kukumbuka kwamba usadikisho ule ule ambao ulitolewa kwa ajili ya watu waliokombolewa na Mungu yapasa uwe wetu, na tunapaswa kufuata kanuni hiyo ya kukubali badiliko. Nimalizie kusoma ibara moja hapa, mwenyekiti, kwenye ukurasa wa 96 anaposema Paulo hajishughulishi na dhambi au tabia maalum zinazodhihirishwa na watu wa mataifa. Anashughulika na mtindo wa tabia wanaodhihirisha, mwelekeo unaoelekea chini wa kuishi katika kifungo cha dhambi. Hivyo kiini cha Waefeso hiyo 4:17 hadi 19 ni taswira ya hali ya roho ya kiroho iliyokufa ganzi. Tuliwahi kutaja hili katika majifunzo yetu ya masomo yaliyopita ya somo ya kitabu hiki cha Waefeso. Hali ambapo mtu amekaa kwa ufu, kwa hali ambayo hiyo inapelekana na hali ya kuwa kufa ganzi kiroho. Hivyo anasema katika hilo anataka watu wa Mungu watoke katika hali hiyo. Anasema katika ubatili wa nia zao, akili zao zikiwa zimetiwa giza, nao wafarikishwa na uzima wa Mungu. Uzima wa Mungu unapokuwepo hakuna giza, ni nuru. Na hivyo anamalizia hapo kusema hivi, hali hii ambayo ni sugu ya kiroho ndiyo chanzo cha ufahamu uliotiwa giza ulioangaziwa mwanzoni mwa kifungu hicho, na mwenendo potovu. Anasema tena pia mwenendo potovu wa ngono uliosisitizwa mwishoni mwake. Mambo ya ufisadi, wapate kujifunza na kuondoka katika uchafu huu wa tamaa. Anasema wakiwa wamefarakishwa na Mungu hawajui jinsi ya kuishi. Wakiwa wametengwa na neema yake iokoayo, wanaendelea katika mzunguko unaowashusha wa dhambi na upotovu. Hivyo ndiyo hali ilivyokuwa, na ilikuwa kionya dhidi ya wale ambao bado walikuwa hawajabadilika.
Asante sana Mchungaji Tuvako katika hali ya Waefeso. Mchungaji Mika, kuna matumizi ya sitiari ya mavazi katika fundisho analoliwasilisha Mtume Paulo. Ikoje hasa kwetu leo hii sitiari ya mavazi?
Yeah, nashukuru kwa pastor amesoma yote, lakini si vibaya kurudi pale tena ili tunapoijadili tuwe kama tunaisikia.
Ndio.
Aya ya 20 mpaka 24 anasema, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye kama kweli ilivyo katika Kristo. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani ulioharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, Na mfanywe upya katika roho nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Ndio.
Sitiari gani mavazi?
Mm.
Mm-hmm.
Ana ile iliyo kwenye picha kule.
Mm.
Ndio.
Paulo ameamua kutumia mazingira ambayo anaelewa vizuri na akayatumia.
Naam.
Mavazi katika jamii zingine yamekuwa utambulisho,
Naam.
na mengine ya gharama kama haya wenzetu wanavyotajwa mavazi yaliyovaa wanaume. Kuna maelezo yako kwenye ukurasa wa 20 na ukurasa wa 97 mwisho pale, ambayo inaonyesha kwamba wanaume walikuwa na koti alafu na joho juu, wanawake walikuwa na koti alafu na joho juu, na yalikuwa ya gharama na haikuwa rahisi mtu kumudu kuwa nayo ya aina mbili, yani
Mm. Mm.
Mhm.
seti mbili, kwa sababu yalikuwa ya gharama sana na yalibeba utambulisho wa mtu.
Ndio.
Kwa hiyo kumkuta mtu kabadili ilikuwa si jambo la kawaida.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu ni jambo ambalo ni gumu lisilowezekana, Paulo anaamua kutumia ile kuambia kwamba kwa jinsi hii mwili ulivyo si jambo la kawaida linalowezekana.
Mm.
Mm.
Nimewahi kusikia sana mtu anahubiri anasema kwamba alikuwa anasema hatufanyi dhambi, sisi si wa dhambi kwa sababu ya dhambi tunazofanya, bali kwa sababu ya asili inayotawala ndani yetu.
Mm. Mm.
Nimejitahidi kuliweka kwa lugha ya sasa.
Mm.
Maana nasema we are born sinners.
Mm.
Unazaliwa na hali ambayo itataka dhambi.
Mhm.
Mm.
Na aliona watu hawaelewi, akatumia maneno hapa.
Mm.
Nataka leo pastor unisaidie kufasiri.
Mm.
To be or not to be, that is a question.
Kuwa au kutokuwa, hilo ndilo swali.
The question is, who is a Christian?
Swali ni kwamba Mkristo ni yupi?
The Christian is and only Christians are.
Mkristo ni, na ni wale walio Wakristo peke yao ndio wako hivyo.
Amina. Mm.
Umeona hii lugha eh?
Mm.
Ni namna ya maneno, yani ya kuonyesha kwamba ili uwe namna fulani,
Yeah. Mm.
Mm. Mm.
unachohitaji si kujaribu kuwa, ni kukubali ubadilishwe uwe na asili inayokwenda hivyo.
Mm. Ni uwe. Yeah.
Naam, naam.
Na hapa akasema mti mwembe hauwi mwembe kwa kuzaa maembe,
Mhm. Mm.
Mm-hmm.
bali unazaa maembe kwa sababu ni mwembe.
Kwa sababu ni mwembe. Mm.
Ndio, ndio, ndio.
Yeah.
Kwa hiyo usijitahidi kujaribu kuzaa maembe ili uwe mwembe.
Mm. Mm-hmm.
Inawezekana wewe ni mlimao. Sasa ukijitahidi kwamba uzae maembe, utaishia kuzaa malimao.
Utatoa.
Mm. Mm.
Unaona eh?
Yeah.
Kwa hiyo hiki ndicho Paulo yeye baada ya kutumia lugha kama hiyo amesema tena, amesema mvue kwa habari ya mwenendo, utu
Yeah. Mm.
Mwenendo.
wa kale.
Utu, deep.
Kwa maana kwamba hapa mmezoeleka namna fulani.
Yeah.
Ndio, ndio.
Sasa saa imefika kwa sababu ya Kristo, kwa sababu anachosema ni kwamba mlipoipokea kweli kama ilivyo katika Kristo, mlikubali kile ambacho Wagalatia wanasema si mimi bali Kristo.
Mm. Naam.
Mm.
Wengine wanasema msalaba ndicho unachosema. Mlikubali kwamba sasa kuanzia sasa nimekufa.
Mm-hmm.
Naam, naam.
Kwa mimi sipo, maisha ninayoishi ni yale ambayo Kristo anataka niishi.
Mm.
Kwa hiyo ninyi ni vyombo.
Mm.
Kwa hiyo anawaambia sasa vueni.
Naam.
Vueni ile utu wa kale, yani ili watu wakikuona watasema ha, huyu si wale.
Mm.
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 Mbona leo ame
Mbadilika. Mm.
kwa sababu muonekano sasa uko tofauti.
Mm.
Na hapa anazungumzia kama pastor alivyokaza kwamba hazungumzii dhambi moja moja, anataka mzizi
Mm. Mm.
Mm.
mzizi ung'olewe.
Mm.
Anataka kwa lugha rahisi Roho Mtakatifu atawale, na ameitaja katika hatua tatu, na ningependa nizisome ukurasa wa 97.
Mm. Mm.
Anasema cha kwanza, mchakato huu unataka kuvua au kuacha njia ya zamani ya maisha.
Mm-hmm. Mm.
Ndio, ndio.
Unaiacha, unakubali kuiacha, yani unaisalimisha kwa Mungu.
Mm.
Cha pili, kupata uzoefu wa kufanywa upya kwa ndani.
Mm.
Hapa maana yake ni kwamba sasa uzaliwe upya
Upya.
Mm.
Au Yesu akae ndani, ule uzima tuliosema hapa kwa lugha ya kienyeji ya Zoe, ule uzima ambao unatoka mbinguni, ule wa kuwa na Yesu, ule uzima,
Mm. Mm. Mm.
utu upya ule uingie ndani.
Mm.
Alafu cha tatu anachosema kwamba kuvaa mtindo mpya wa maisha wa namna ya Mungu.
Mm.
Sasa kuanzia sasa, kwa sababu Roho amekaa ndani,
Ndio.
Mm.
anatawala, fikra sasa zibadilike.
Mm.
Vitu ulivyokuwa unavipenda zamani ambavyo vilikuwa vinamna ya giza, sasa utavipenda,
Mm.
Mm.
upende ambavyo ni vya nuru.
Mm.
Ile ambayo Wafilipi anasema, si ni Wafilipi anasema ile mambo yote yaliyo mema, mambo yote yaliyo staha, kepa sio ya nini, yatafakarini hayo.
Wafilipi. Ndio. Mm.
Sasa humo ndani, kwa sababu tunachosema hapa ni kwamba Mkristo nia yake imebadilishwa na nia ndio inayovaa hii.
Naam. Mm.
Kwa hiyo Paulo anachotaka ni kwamba ung'olewe ule mzizi, upandwe sasa ile lugha Yesu aliyosema kuzaliwa upya, alafu uanze kuishi maisha mapya.
Mm. Mm. Mm.
Ila yeye ametumia kwa mfano huo kwamba sasa hata muonekano wenu wa nje utakuwa tofauti.
Mm. Mm.
Yaani mtu akikuona hata kwa nje atajua tu kwamba ulishabadilika, kwa sababu
Mm.
Ndio, ndio.
hutafanana na ulivyokuwa siku za nyuma.
Mm.
Asante sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, Mtume Paulo anaonekana kusema swala la usemi katika kitabu cha Waefeso 4 fungu la 25 mpaka 29.
Mm. Mm. Mm.
Ni kwa namna gani sasa ambayo nasi tunazungumziwa leo hii? Naam.
Nashukuru sana. Unajua, ukiwa unauliza swali nilikuwa natafakari vizuri sana maneno ya Mchungaji Mika.
Ya Mchungaji Mika.
Yamenifikisha mahali pa kufikiri. Mwongozo wetu pengine haukuliweka hivyo kabisa, lakini nikiungia hapo kwa sababu ya pia swali ambalo umeniuliza. Unaweza ukafikiri kwamba linajibiwa kuanzia kwenye aya 25 ya sura hiyo ya 4 ya Waefeso, lakini kwa kweli ninavyomuona na kujifunza muktadha wake Mtume Paulo, ninaanza kuliona jibu likianzia aya 24.
Ndio, ndio.
Unajua, anaweza mtu akasema vueni uongo, lakini kwa kweli sicho unachoweza kufanya. 24 inasema mkavae utu mpya. Ukiuvaa huo utu mpya ambao ndio unaingia kule ndani katika shina la wewe ulivyo, the way you are, wewe ulivyo. Anasema ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa nini? Wa kweli. Na maanisha ile namna ya Kristo kukaa ndani yako. Na anasema bali uvueni, basi aya 25 sasa. Basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo kila mmoja kiungo cha wenzake. Muwe na hasira, nasema, ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe nafasi ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Sasa mwenyekiti, umeniuliza hilo, lakini hasa kwenye aya hizo ya 25 hadi 29, lakini napendekeza jibu halisi linaanzia 24, kwamba ukimvaa Kristo, ukiuvaa utu mpya ambao yeye actually kwa kweli yeye ndiye anayekuvisha, ndiye anayenivisha, sio hujivishi tena.
Ndio, ndio.
Yaani kile kielelezo mimi kimenifurahisha sana kwamba hata sio yeye anayejivisha. Yupo, unaona mikono iko nyuma pale, yupo ambaye anachukua jukumu hilo la kuondoa na kuweka. Na hilo ndilo ambalo ninapomuona Mtume Paulo kwenye juma hili naona siri ya majibu yake kwamba sio wewe ndugu Tanda, ni yule unayejisalimisha kwake ndiye anayetenda kile kinachokuja kuonekana kwamba umekuwa mwembe sasa, utazaa maembe. Na hivyo usemi uliojaa neema unaojenga umoja hauji isipokuwa utu upya umevishwa ndani ya mtu. Yafuatayo nimalizie mwenyekiti wa kuyataja kwa haraka. Umeuliza katika swali lako la msingi mwenyekiti juu ya usemi Na unaona jinsi ambavyo Zekaria 8:16 inasema kusema kweli kwa njia ya kukuza amani ni jukumu ambalo Mtume Paulo anakuwa kama analiakisi.
Ndio, usemi.
Na kwa namna hiyo Waefeso 4:31 Mtume Paulo anaondoa hasira na usemi wa hasira. Maneno yake katika Waefeso 4:26 hayatoi kibali. Wengine wanasema amesema muwe na hasira hivyo ni halali tu hivyo. Anasema hayatoi kibali cha kutumia hasira ndani ya kanisa.
Ndio.
Badala yake Paulo anakubali uwezekano wa kuwepo nini? Hasira, huku akiwekea mipaka kwa kuoneshwa kwake kwa utambuzi. Mkiwa na hasira msiiache izae matunda katika dhambi kamili. Kwa namna hiyo pale tena 24, ukiuvaa ndivyo unaweza, yeye anayekuvisha ule utu wake anaweza kukudhibiti. Huwezi kujidhibiti. Na hapa ndipo niseme kwa nini nakazia hii mwenyekiti. Utaona tunapoenda kulingana hata na somo letu ni kama ni sehemu ya kati kabisa ya kiini cha somo letu. Hivyo anasema, na ninasoma kwa maneno haya ya mwisho kurasa wa 98. Paulo anaonekana kukatiza mada yake ya hotuba kwa amri hasi kuhusu wezi. Mwibaji asiibe tena. Na anasema hiyo kwa namna chanya, anasema mwizi anapaswa kugeuka, kufanya juhudi ya kutenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, na hivyo mwizi ageuke kuwa mfadhili. Kwa namna nyingine anasema apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Paulo anajumuisha neno hili kuhusu wezi hapa, na kwa sababu ya uhusiano kati ya wizi na kusema uongo kama inavyodhihirishwa na kisa cha Anania na Safira, na imani ya Paulo katika uwezo wa Kristo ubadilishao ni yenye nguvu sana hiyo imani, kiasi kwamba wanaweza wezi kuwa wafadhili. Paulo anaamuru neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani. Unajua, neno lililo jema ndilo lengo lake. Neno linalofaa mwenye kuhitaji, neno linalowapa neema wanaosikia. Yakobo anasema mtu katika Yakobo 1:26 akidai au akidhani anayo dini, wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyoni mwake kwamba yuko sawa, dini yake mtu huyo haifai.
Asante sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo hayo mazuri kabisa kulingana na muktadha wa somo letu hili la 8. Na hivi punde tutakwenda mapumziko, alafu tukija tena tutaendelea na mjadala wa somo hili katika mwongozo wetu huu wa kujifunza Biblia. Mpendwa mtazamaji, twende kwanza mapumziko alafu tutarejea tena baadaye. Asante sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji, basi moja kwa moja karibu tena katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Tumerejea tena na Mchungaji Mika.
Ndio.
Kuna hoja ya siri ya uungu ambayo tunaiona hapa. Hoja ya siri ya uungu inatajwa katika somo la juma hili katika hoja ya Roho Mtakatifu maishani mwa waumini. Tunapata nini katika hilo?
Asante. Sio vibaya kuyasoma haya tena na tena
Ndio.
na kuyajadili.
Yeah.
Napenda hoja nzima ya mwongozo wa kujifunza Biblia hutoa fursa ya kujadili, na kadri tunavyojadili Roho anazungumza nasi.
Kabisa.
Ndio.
Nimekuwa nikijiuliza tena na tena kwamba mwandishi ametumia kichwa kinachosema maisha yaliyoumbwa kwa namna ya Kristo, ambayo ndio huo utu upya,
Naam, naam.
Ndio.
alafu lakini tena akaweka na usemi unaoongozwa na Roho. Kwa maana nyingine, ana mengi ya kuzungumza kuhusiana na namna tunavyotumia mawasiliano yetu.
Na hapa tuseme kwamba labda ndiyo dhambi kubwa kuliko zote, lakini ndiko somo letu liko jikita, kwa sababu Paulo bila shaka alikuwa anazungumza hali aliyokuwa anaiona inaathiri kanisa kwa wakati
Mm-hmm. Inanisumbua. Mm.
Ndio, ndio, ndio.
ule, na ndiyo maana imekuja hapa.
Mm.
Sasa nisome tena aya 26, muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Nilipenda neno muwe na hasira. Mmoja alisema kuna kitu kinachoweza kuitwa hasira takatifu, lakini lazima uwe mwangalifu sana kuiita takatifu, kwa sababu hiyo ambayo inaweza ikahalalishwa hivyo ikaitwa hivyo ni ile ambayo inaonyesha wivu wa Bwana kwa ajili ya kutamani jina la Bwana lilindwe.
Mm. Mm-hmm. Amen.
Ndio.
Mm.
Lakini anasema usipokuwa mwangalifu utaingiza hisia zako ndani, ama kwa kujionyesha kwamba wewe ni bora kuliko yule mwingine.
Mm. Aha. Aha. Hapo ndio changamoto ile.
Mhm.
Yaani katika harakati za kusema kwamba hapo unachofanya ni una hasira kwa ajili ya Bwana, kumbe unajionyesha ama kwamba wewe ni bora au unatimiza shauku yako nyingine dhidi
Ndio, ndio. Mhm.
Unanigusa hapo.
yake.
Naam, naam.
Kwa hiyo utaona anasema kwamba kwa ajili hiyo uwe na hasira, lakini uwe mwangalifu sana usije ukakuta sasa unatimiza, yani kama unasema sasa nimempata.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mtanikoma.
Yani sasa ndio nimempata, kumbe hapa ndo pazuri pa kuifanyia hii.
Mm. Mm.
Hapana, hapana. Mungu anasoma mioyo.
Mm.
Kama kweli ni ule wivu wa Bwana, kuna nyakati ambazo utakuta tu moyo unateseka kwamba hapana, hii hapa ingeweza kufanywa vizuri, lakini anasema mapema iwezekanavyo usiruhusu iende kule kwingine,
Mm. Mm. Mm.
Ndio, ndio.
Mm.
kwa sababu hata hivyo hata Elia alipata hasira, ujue.
Ngera kabisa.
Elia alipata hasira. Yaani watu uovu tu, Ahabu na Yezebeli wanafanya tu vitu wanavyotaka hapa, na lakini kama tulivyosema, lazima ujue namna ya kujisalimisha ili usije ukaenda kufanya moja ya hayo mawili,
Mhm.
Mm.
ama kujifanya we ni bora kuliko wale, au kutumia fursa hiyo kutimiza tamaa zako za moyoni mwenyewe.
Mm.
Sasa amesema hiyo nilistop hapo, lakini nilikuwa naendelea niende kwenye swali.
Ndio.
Anasema wala msimpe ibilisi nafasi.
Mm.
Unajua, nikizungumzia swala la usemi, ibilisi anatajwa kama ni muongo.
Mm. Mm.
Mm.
Yani ni mwenye tamaa lakini ni muongo na muuaji na hasemi kweli.
Mm. Mm.
Lakini kinyume chake Mungu ni mkweli na Yesu ni mkweli.
Mm.
Kwa maana nyingine neno la Mungu linataka tukae kama Kristo. Unajua anasema kwamba nani iliyoumbwa kwa amesema maisha yaliyoumbwa kwa namna ya Kristo,
Maisha yaliyoumbwa kwa namna ya Kristo.
Ndio, ndio.
kwa namna ya Kristo.
Mm.
Lakini moja ya vitu vinavyoweza kufarakanisha sana sana usemi.
Mm.
Mhm.
Usemi. Mkiishi pamoja, mimi na pastor ni marafiki, mkiishi pamoja, sasa sina maana mbaya hata kidogo, lakini ndio maana niliwahi kuona mahala mama yetu ameandika kwamba kama ninyi ni marafiki muishi mbalimbali ili watoto wasije waka, si unajua baba yeye nani ilikuwa hivi baba si na ukajikuta, au labda
Mhm.
Umeingia katikati.
wakati mwingine wa mama wanakuwa sensitive sana.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Yaani rahisi tu kitu hata anaweza akakwambia kwamba yani kweli hivi wewe ni mwanaume kabisa.
Mhm.
Na unajua kama kuna neno linatia majaribu ni pale mke wako atakapohoji wanaume wako.
Ni hilo. Mhm.
He dares you.
Yaani unaweza hata ukajifanya kwamba unamzuia, lakini ukibaki mwenyewe unasema haiwezekani. Hivi inawezekana kabisa mimi si mwanaume hapa yani. Kwa hiyo yale maneno yale, yani ni kama anasema hivi, disiplini ndimi zenu, mchague mnachosema, lakini pia mchague mnasikia nini.
Mm. Mm. Aha.
Mm. Mm.
Kwa sababu mengi, yani ni rahisi sana. Paulo anashughulika kwenye Waefeso kujenga umoja, na anajua sumu ya kumaliza
Mm.
Ndio.
ni ulimi.
Mm.
Kwa ndio maana anasema tuchunge tunasema nini, tuchunge tunasikia nini.
Yeah.
Mm.
Ndio.
Mm.
Unajua vineno vya kusikia navyo ni vitamu.
Mm.
Nilikuwa nasikia kulikuwa na kamsemo zamani wanasema, nimesahau kale kaneno, yani kalugha fulani kakusema Chai.
Chai.
Mm. Ni kama kusema ubuyu.
Chai.
Sasa hivi ni ubuyu, ubuyu sasa hivi.
Ubuyu, eh?
Ubuyu siku hizi.
Yaani ni kitu kizuri cha kumung'unya tu, unasikia ni kama mwili uko tayari tu na
Kupokea.
unasubiri tu, lakini kimsingi Paulo anasema, ndio maana anasema tuvue.
Yeah.
Tuvue twende hivi.
Mm. Mm.
Kwanza haitusaidi. Kwanza inajenga chuki na wale watu. Alafu pia huwezi kujua kama yale maneno ni ya kweli, alafu inawafarakanisha.
Mhm. Ndio.
Alafu haitokani na Mungu.
Mm.
Kwa hiyo anasema mvue, na nadhani nisome fungu la 30.
Mm.
Of course amesema muibaji asiibe tena, afadhali afanye juhudi.
Ndio. Mm. Mm.
Hiyo pastor ameeleza sana. Neno lote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu, bali
Aha.
Ndio, ndio.
lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia.
Mm. Mm.
Ndio, ndio.
Haya nayo ni maneno makubwa magumu, wengi, yani mpaka roho akae kabisa ndio tunaweza.
Kabisa.
Ndimi zetu zinataka na kwa sababu wasikilizaji wanataka na unaona utawapa kitu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unajisikia tu unaenda hapo haraka.
Eh.
Kwa hiyo hapa anasema lisiende, lakini fungu la 30 anasema wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye
Yeah. Naam. Kwa yeye.
kwa yeye amesema,
Mm. Mm.
ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Naam.
Labda vitu viwili hapa mwenyekiti. Kimoja, Roho Mtakatifu ni Mungu
Ndio.
Amina.
na ni nafsi kamili. Unajua hizi nafsi tatu sio kama sisi watatu,
Mhm. Mm.
kwa maana kwamba yani kwamba ni watu watatu, lakini kiukweli tunatumia kwa neno kwamba ni nafsi bainishi,
Mhm.
distinct person.
Aha.
Ni yani kwamba si kwamba ni picha kwamba anayofikiri Mungu Baba of course si kwamba wanapishana, lakini kila moja na majukumu anayoyafanya na ana nataka kusema individuality, ule unafsi wake, ule upekee wake.
Eh. Unafsi. Aha.
Ndio, ndio.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo sio picha fulani hivi au kioo hizi kioo kinarusha picha taswira fulani hivi ya mwingine.
Eh. Eh.
Kwa hiyo hapa anapozungumzia Roho ni katika ule utendaji wake.
Ndio.
Mhm.
Kitu kimoja kizuri sana ninachokisema hapa, anasema ametumia maneno kwamba kwenye ibara ile ya kwanza pale amesema kinachomhuzunisha Roho Mtakatifu ni matumizi yetu mabaya ya kipawa cha Mungu cha usemi kuwaangusha wengine.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Usemi kuwaangusha wengine.
Mm.
Mimi sio mwanasiasa, lakini wanasiasa nadhani wao wanakajaribu.
Mm.
Sisemi ni wote.
Mm.
Kajaribu ni kwamba ukimsaidia mwenzio akaharibu au ukifanya akasikika vibaya, unaingia.
Mhm. Ndipo unapofaulu.
Maana huyo wanasiasa kazi yao ni kutafuta kushika madaraka.
Mm. Eh.
Hawana kazi nyingine. Kwa hiyo ni kwamba huyo akiwepo, ujitahidi ikiwezekana ushawishi kule, nafasi ikifika na atoke na wewe uingie.
Mm. Mm.
Na hiyo inaweza ikaingia hata kanisani. Sio lazima kwa ajili ya madaraka, lakini kwa maelezo haya, maana anasema kwa ajili ya kuangusha wengine.
Mm. Mhm. Nguo wengine. Mm.
Na amesema Paulo anatoa mwangwi wa Isaya inayosisitiza onyo hili, lakini Waisraeli wakaasi na kumhuzunisha Roho wake Mtakatifu, kwa hiyo akawageukia akawa adui akapigana nao.
Mm. Mm.
Kuna maneno mawili hapa mwenyekiti, moja limetajwa kwenye somo letu,
Ndio.
Mm.
jingine halikutajwa.
Mm.
Ile ambalo halikutajwa ni lile la kumkufuru Roho,
Naam.
Ndio.
ambalo linazungumzwa sana katika Mathayo 12 pale ambapo Yesu alisema dhambi yoyote ile inaweza ikasamehewa, lakini ile ya kumkufuru Roho ambayo mara nyingi watu tunasema ni ile kufikia hali ambayo huko tayari kutubu dhambi yako na kuruhusu ubadilishwe.
Mm. Mm. Ah. Mm. Mm.
Ndio.
Sasa kama huwezi kufanya hivyo, maana yake huwezi kuokolewa.
Yeah.
Lakini hapa tunazungumzia kumhuzunisha, sio kuasi, yani sio kuamua kuachana na Mungu, kumpa kisogo.
Yeah. Mhm. Mhm. Mm.
Hapana, ni kwamba Roho ndiye ameruhusiwa akae ndani yetu atawale. Lakini Roho hatushurutishi, ila anakuelekeza
Ndio.
Mm.
hivi, anakuelekeza anapokuelekeza njia ni hii, wewe ukashupaza ukaenda hivi, inamhuzunisha Roho, anahuzunika kwa sababu anaumia.
Mm.
Yani sasa unamwambia mtoto usishike wembe huo, unaona anaenda na unajua kabisa sasa hivi nitaona damu.
Mm.
Na Anasii lakini anashika, mara anakuja sasa ana damu.
Mm.
Yaani inaumiza yule mzazi.
Mm.
Ulifanya jitihada labda ukumudu tu kufanya, tumetoa mfano wa mtoto mdogo, labda mtoto mdogo unaweza ukatumia nguvu.
Mm.
Kuna mwingine, mtoto mwingine ni mkubwa sasa na atatumia dhamiri yake, anaenda, lakini matokeo yake anapokuja tayari ameshaumia tayari.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Amekosea. Mm.
Kwa hiyo inamuumiza roho.
Mm.
Na kinachoumiza zaidi ni kwamba ukiendelea hivyo, hatari iliyopo ni kwamba sasa utafika mahala pa kumpa kisogo.
Mm. Ndio.
Nadhani unaweza ukaelewa sasa kilichomfanya Daudi akaomba hata baada ya kuwa ametenda dhambi,
Zaburi ya 51, ndio.
usiniondolee Roho wako Mtakatifu.
Roho wako Mtakatifu.
Nilikuwa najiuliza, yaani maana amefanya dhambi zote hizi bado yuko.
Mm. Mm.
Roho Mtakatifu alituweka muhuri kwa ajili ya ukombozi.
Yeah.
Mm.
Uhusiano wake sio wa kukaa mpaka utakapofanya dhambi aondoke alafu anani. Ni wa kukaa daima.
Yeah.
Lakini yeye ndiye anayeleta ile hali ya kutaka utubu, shauku ya kuona ubaya wa dhambi na kutaka kutubu na kuacha.
Kutaka utubu. Mm.
Ukifika mahali ukakataa ukakataa ukakataa, utaenda ile sasa ya kututubu ambayo ni ya kumkufuru.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa tumeombwa kwamba Paulo alikuwa akiwasihi kwamba hapana, sikilizeni sauti ya Roho.
Mm.
Mm.
Mm-hmm.
Sasa muifuate hiyo, msimuhuzunishe.
Mm-hmm. Yeah.
Asante sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, je, mtu mwenye maneno ya hasira, ghadhabu na matukano anaweza kuwa mtakaji wa fadhili?
Mm. Mm.
Mtu aina hiyo. Kipindi Mchungaji Mika anazungumzia pia mambo ya hasira, naona ulikuwa unawiwa sana kuongezea kitu kwenye upande wa hasira. Sasa fursa ni yako, karibu.
Mwenyekiti, unajaribu kusoma mawazo.
Ndio.
Nakushukuru sana. Nimeguswa sana. Unajua hiyo ni mada pana kidogo, lakini pia ambayo kwa kweli mwenyekiti, sidhani hata wewe unaweza kuikwepa. Ni hisia ya asili.
Nani kweli?
Kwa wakati mwingine unakasirishwa na jambo kwa namna ambayo kwa kweli linauma. Na halafu nilipomsikiliza mchungaji akiongea hapa, nikaona kitu fulani ambacho kilinigusa juu ya hasa hili swala la Roho Mtakatifu ambalo naona kama ni changamoto maeneo fulani fulani, lakini nikaona hili onyo linatufaa sote.
Ndio.
Lipo pale kwenye ibara ya mwisho ya kurasa 99 anaposema ni lazima tuwe waangalifu katika kujadili siri ya uungu.
Ndio.
Roho ni vyote viwili, mmoja na tofauti na Baba na Mwana. Yaani nafsi iliyo pekee. Tena anasema tofauti na Baba na Mwana, na halafu akachukua hii kauli nukuu hapa, Roho ana matakwa yake mwenyewe na huchagua ipasavyo. Anaweza kuhuzunishwa na kukufuriwa. Maneno kama haya hayatumiki kwa ajili ya nguvu au mvuto tu, bali ni sifa za nafsi. Je, roho basi si ni nafsi kama wewe na mimi? Hapana. Tunatumia maneno ya kibinadamu yenye mipaka ili kuueleza au kuelezea uungu, na roho ni kile ambacho wanadamu hawawezi kuwa kamwe, ila ni nafsi inayojitegemea. Sasa hiyo nilikuwa naongezea kama ulivyoniomba nichangie katika kile ambacho kwa kweli kimenibariki.
Naam. Ndio.
Swali uliloniuliza, sijui kama umeshaniuliza tayari au.
Tayari kuhusiana na hasira. Je, mtu mwenye maneno ya hasira,
Yes.
Oh, basi nakushukuru. Nakushukuru kwa kunikumbusha neno hilo
Ghadhabu,
ghadhabu.
kwamba juu ya mtu ambaye ana maneno ya hasira, matukano, ghadhabu, anawezaje kuwa mtamkaji wa fadhili? Fadhili sio uchungu kulingana na mwongozo wetu, ni kinyume cha maneno ya kuonesha uchungu na kuumiza wengine.
Ndio.
Badala yake fadhili ni maneno yanayotafuta kuponya, kubariki, kumpa mwingine maneno ya neema.
Mm. Ndio.
Sasa unaponiambia juu ya mtu aliye na silika ya hasira, ghadhabu, matukano kugeuzwa kuwa hivyo, inanipeleka moja kwa moja kwenye ile aya ya 31 na 32 ya Efeso 4 inayosomeka hivi. Nisome mwenyekiti.
Mhm.
Efeso 4 31 na 32 nasema, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Kuna vitu vichache ambavyo vinaendana na kile ambacho tumekisoma hapa. Moja ni kwamba ni bayana kwamba kuna orodha imetajwa hapa, Mtume Paulo ameiweka, ya mambo ambayo yanamalizikia kwa maneno ya jumla.
Mhm.
Ametaja mambo ambayo yanafikia hatua ya kusema uchungu wote, uovu wote.
Mm.
Na katika maneno machache ameongeza maneno ya ziada hapo: ghadhabu, hasira, kelele, matukano, kama maneno manne pale.
Sira.
Lakini kwa namna rahisi anatusaidia kuona neno la Kiyunani ambalo limetumika pale, ambalo limetafsiriwa kama linaloashiria hali ya kusema kwa dharau, hasa dhidi ya Mungu, ni blasphemia,
Mhm. Mm. Mm.
Yeah.
ambayo tunaita kwa lugha rahisi kukufuru, kwa namna ambayo unatamka kinyume na Mungu.
Ndio.
Na neno ambalo ni Kiyunani lingine linatumika kwa namna ambayo inamaanisha pia kashifa.
Mm.
Unapomkashifu Mungu au wanadamu wengine, unawasingizia au kuwatukana. Na katika orodha ya maneno hayo unakuta haya mitazamo hii mitatu: uchungu, ghadhabu, hasira.
Mm.
Je, inawezekana? Umeuliza kama inawezekana kwa mtu wa namna hiyo kubadilika na kuwa hivyo. Kama isingewezekana, Roho wa Mungu asingemuongoza Paulo kusema haya yaondoke kwenu.
Ndio.
Kwa sababu inawezekana, Mtume Paulo anasema yapotee. Na hivyo kwa mpenzi mtazamaji na msikilizaji na sisi sote, kwa kweli hapa tuna changamoto.
Mm.
Changamoto halisi ni hii. Hivi tuko tayari kusalimisha ule utu wa kale kiasi ambacho hasira hizi hazitawali, kama ambavyo pasa alisema, isifike mahali ambapo inatenda ile dhambi. Tuko tayari kuruhusu atawale kwa namna ambavyo ghadhabu inawekewa governor, speed governor. Unawekewa governor kwenye kupigia kelele watu wengine, matukano, kuzungumza kwa namna isiyojali, kuzungumza hovyo hovyo. Mwenyekiti, nadhani hata pastor atakubaliana nami. Kuna watu wakati mwingine anakuwa hivyo, anazungumza bila kujali sana anavyozungumza, halafu anasema mimi ndivyo nilivyo, na anajaribu kusema sipaswi kubadilika.
Mm. Mm. Mhm.
Nikichukulia muktadha wa haraka, ni kama vile asemaye niacheni nilivyo hivi niko sawa, itabidi tu mnizoee.
Ndio.
La, sioni hiyo lugha kwa Mtume Paulo. Na mwanateolojia mmoja alikuwa anazungumza juu ya kauli za Mtume Paulo, anasema kwa historia ile ya mazingira yake ya halisia wakati wake, alikuwa mkali sana kwenye maandiko, lakini alikuwa mpole sana ulipokutana naye ana kwa ana.
Mm. Mm.
Mm. Mm.
Kwa nini? Aliishi haya. Hakuwa na lugha hiyo ya kutoa matusi au lugha kali, lakini anatumia kali kuonya ili watu watoke katika utu wa kale. Nimalizie kwa maneno haya mwenyekiti. Anasema neno la mwisho, pengine niende haraka kwenye kauli hii ya ibara ya kati, ukurasa 100. Neno la mwisho kati ya haya limetafsiriwa katika hilo kama blasphemia, anasema hivyo katika namna hizo ambazo nimezitaja, lakini katika orodha hiyo anapotaja haya maneno matatu, uchungu, ghadhabu na hasira, inaonekana kubadilika kuwa usemi wenye hasira, kelele, kusingizia. Kimsingi Paulo anaondoa mambo ya kijeshi katika usemi wa Kikristo.
Mhm. Mm. Mm.
Mitazamo inayosababisha usemi wa hasira na mikakati ya usemi fasaha anayotumia inapaswa kuondolewa katika silaha ya Mkristo. Jumuiya ya Kikristo itastawi na umoja wa kanisa utakuzwa pale tu mambo haya yanapowekwa kando. Hata hivyo, matukano yanapaswa kushindwa badala ya kubadilishwa, yatupiliwe mbali. Mazungumzo na matendo yote ya miongoni mwa familia ya Kikristo na zaidi yake vile vile hayatakiwi kutokana na hasira, bali yanapaswa kuchochewa na wema, huruma na msamaha uliojengwa katika kiwango cha juu zaidi cha msamaha ambao Mungu ametupatia katika Kristo. Inawezekana mtu mwenye matukano Kuwa mtu mwenye maneno ya fadhili.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, je, kuna andiko lolote linalotuongoza katika kuona kwamba Mungu hakukusudia kwamba tuwe wanenaji wanaohitaji kuungamiana na kutubu kila mara tunapomaliza kuwasiliana?
Okay. Labda ninukuu kwenye mwongozo wetu kurasa 101, siku ya Ijumaa, anasema hebu mazungumzo yenu yawe ya namna ambayo hamtakuwa na haja ya kutubu, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Ikiwa una upendo moyoni mwako, utatafuta kumtia nguvu na kumjenga ndugu yako katika imani takatifu zaidi. Neno likitolewa ambalo linadhuru tabia ya rafiki au ndugu yako, usiendeleze usemi huu muovu. Ni kazi ya adui. Tafadhali mkumbushe msemaji kwamba neno la Mungu linakataza aina hiyo ya mazungumzo. Wakati pastor anazungumza nilikuwa narudia rudia kichwani kwangu kufikiri, hivyo ukipenda kabisa mtu, yani unampenda kabisa hivyo, unafikiri utamfokea?
Hapana.
Yani unakuwa laini.
Huwezi kumpokea.
Ukimpenda kabisa, hata angekumwagia maji unakuwa tu yani yani unaweza tu hata ukatoa tu kama anyway, hata hivyo nguo yangu ilikuwa ina vumbi.
Unachuja maneno.
Unajua pendo ni kitu cha ajabu sana kabisa, yani unampenda kabisa, yani inabadilisha.
Yeah. Yeah.
Na unajua hapa ndicho anachosema kwamba sasa ile pastor alikuwa anakuuliza kama inawezekana.
Mm.
Lakini kwenye Efeso hii 2 alisema nanyi mlikuwa wafu, lakini sasa unaona, kwa maana nyingine ule utu wa kale ukishavuliwa na Yesu akaruhusiwa kukaa, hivi ndivyo tutakavyokuwa, tutapendana.
Yeah. Mm. Lile shira. Mm. Naam. Mm.
Nitakwambia kitu kingine ambacho ni cha pekee ambacho mtu kikijaribu, kwa mfano, huwezi kumtukana sana mtu ambaye unamuombea, yani ambaye ukipiga magoti unaomba kabisa kwa upendo, yani maombi yale ya dhati mbele za Mungu, unajua inabadilika, inabadilisha, ikifika mahala yani hata ulimi wenyewe unakataa, unakataa kabisa.
Mm. Mm-hmm. Kabisa. Mm. Mm.
Kwa Paulo anachozungumza hapa ni kwamba tunapozungumza basi tuwe wema kiasi ambacho baadaye uhitaji kumwambia samahani, unajua tu sijui pale ilikuwaje, una haja ya kuungama.
Mm. Nikosea. Huna haja maana.
Lakini siri yake ni kwamba pendo la Mungu litawale.
Yeah.
Na sura ile iliyopita alituambia ni kama alikuwa anasema upendo wa Mungu ndio unaotubidiisha.
Mm.
Kwa hiyo hapa tunachosema ni kwamba tukiruhusu Roho afanye kila anachofanya, tukijiangusha kwa Mungu kabisa, tukasema mimi sasa wewe nifanye tu unavyotaka.
Mm. Mm.
Ndio, ndio.
Lakini tulisoma sijui ni juma lililopita, ndipo tulisoma kwamba tunahitaji kuitendea kazi ile, ilikuwa ni nini?
Mm-hmm.
Kuifanyia bidii. Kuna kitu tulizungumza juma lililopita juu ya kufanyia bidii mchakato
Mchakato wa umoja.
wa umoja.
Mm.
Lakini hata mchakato huu wa kukua kiroho una sehemu yetu kujisalimisha.
Na kukua. Ehe. Yeah.
Najiuliza swali, Yesu aliyetoka mbinguni, mbona alikuwa anaenda kuomba usiku kucha?
Yeah. Yeah. Mm.
Sisi ambao tumezaliwa humu na miili hii ya hivi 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 humu ndani, mbona hatuombi?
Mm.
Wale wanaoomba
Mm.
na kumtafuta Mungu katika sala na kusoma neno lake na kutulia katika pendo lake, tuisome mambo yote yaliyo mema, yaliyo nani, yaliyo hivi.
Mm.
Napenda maneno ya Pastor Izungu, aliwahi kusema hizi asili mbili hizi, kwa sababu kiukweli asili yetu haifi, ila nia yetu inabadilika.
Mm. Mm. Pastor Izungo yupi?
Pastor Izungo, Daktari Izungo, katibu mkuu wa kanisa wa Adventista wa Sabato Union ya Kusini mwa Tanzania, asante kwa kuni.
Okay. Sawa. Sawa, nashukuru.
Alikuwa anapenda kusema hizi asili mbili, ile unayoilisha zaidi ndio ambayo itakuwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa anachosema ni kwamba sasa tukae kiroho,
Mm. Yeah.
Ndio, ndio.
turuhusu Roho atawale.
Naam.
Haya mambo haya tunayoyaona sio yatakayokuwa, yani sio tunayohitaji kung'oa. Tuking'oa mzizi, haya yanaenda na mzizi wake.
Ndio.
Kwa hiyo utakuta tu tumeongea vizuri, tumefurahiana.
Mm. Mm.
Yani mtu akija na chai zake unakuta tu na ubuyu, hata huna nafasi ya kusikiliza.
Ubuyu. Yeah.
Yani miongoni mwa yale anayokaza Roho akikaa, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunajenga umoja.
Mm.
Baadhi ya wale watu ambao Tunawasema inawezekana kwa namna hiyo mbaya, Roho anaendelea kushughulika nao.
Asante sana Mchungaji Tuvako.
Naam.
Tunapomalizia kwa dakika chache, ni nguvu ya nani inayotuwezesha kuwa na maisha na usemi uliotengenezwa upya katika Kristo Yesu?
Asante mwenyekiti, nikusomee tu kwa manufaa pia ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ukurasa 103 pointi namba 3.
Ndio, ndio.
Uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu huongoza katika mabadiliko ya mtazamo wetu wa ulimwengu, utambulisho wetu, mtindo wetu wa maisha, mazungumzo, mitazamo na mahusiano yetu. Ni nguvu ya nani? Ya Roho Mtakatifu.
Ya Roho Mtakatifu. Naam, basi ni kushukuru sana Mchungaji Tuvako na ni kushukuru sana Mchungaji Mika. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, asante sana kwa kutenga muda wako kuwa nasi tena katika kipindi hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Mimi ni Fanuel Tanda, niko naye Mchungaji Mika pamoja na Mchungaji Tuvako kutoka katika nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH katika idara ya uhariri. Usikose kuungana nasi katika kipindi kijacho tena. Na tunapofunga kipindi chetu hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia, ni kuombe Mchungaji Mika Musa uweze kutufungia kwa ombi. Karibu.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya mjadala huu wa neno lako.
Amina.
Amina.
Sisi tuliokuwa tunajadili, umezungumza nasi sana, na tunaona kwa kweli kwamba kuna nyakati hata hatujampa Roho nafasi, tumemhuzunisha. Tunakuomba Baba, haya tuliyojadili yakawe baraka kwetu kwanza.
Amina.
Tusaidie kukuruhusu Roho Mtakatifu atawale.
Amen.
Sante Mungu kwa pendo lako na uvumilivu wako.
Amina.
Namwombea mpenzi mtazamaji na msikilizaji, mjalie neema yako. Kama alikuwa hajawahi kukabidhi maisha yake kwako, hii iwe nafasi yake kukujaribu, ili ufanye badiliko ambalo hata yeye mwenyewe atakuwa anashangaa kama ni yeye.
Amen. Amen. Amina.
Utuokoe Baba, na endelea kuokoa watu wako katika jina la Yesu. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.